Kitu kingine naweza nikawashauri wanawake wenzangu, sababu baadhi ya wanawake wengi hawako clever hata kuchunguza wakati wa kufanya mapenzi, kumchunguza mwanaume au kujichunguza wenyewe pia. Kuna baadhi ya wanaume wanafanya kazi za kuchafua sana kucha zao, wanachafua sana mikono yao. Endeni anaweza kakutamani kwa muda wote, ana uchafu kwenye kucha, ile mikono yake anakuchezea sehemu za siri, anakuweka uchafu sehemu zako za siri. Ndugu zangu, na ndiye maana niliwaambia mama lao, nilitoa ile video, muwe wasafi na msafishe waume zenu. Mwanaume anakuchezea kucha chafu, hakuosha hata mikono yake, hata kama akiosha uchafu umebaki kwenye kucha, anaingiza sehemu zako za siri. Kina mama mgali mtalia sana kuhusu magonjwa ya chini ya sehemu za siri, kama mkuwa sana makini. Hii sehemu ni sehemu inatakiwa umakini sana, sehemu inatakiwa kuchunguzwa sana, sehemu inatakiwa matunzo mazuri. Kuna wanaume sio wasafi, baadhi yao anataka kuchezea wakati mikono yake ni michafu, anakupa magonjwa, anakupa infection. Unafikiria ukiumwa ukazidiwa utamuona tena? Atakwenda kutafuta ule ambaye ni mzima. Ndugu zangu, mjiongeze hiki kitu, msifanye vitu ovyo ovyo. You supposed to think what are you doing. Hii sehemu ya siri ni sehemu ya thamani. Baadhi ya wanawake mnaichukulia poa, ndiye maana hata wengine wanauza miwili, wanajiweka cheaper women because wamepachukulia easy hii sehemu. Hii sehemu ni sehemu nzuri sana, sehemu ya expensive. Ukiheshimisha hii sehemu, ukaishika vizuri, ndugu zangu, dada zangu, utaona mafanikio ya sehemu ya siri. Ila ukiachia hivyo hivyo, kwa kweli unavunja thamani ya mwili wako wote ukiharibu sehemu za siri. Sasa angalieni hao wanaume wanaoingilia. Pia hata akiwa ni mume wako lazima awe msafi, akiwa ni mchumba, akiwa ni mpenzi, anyway lazima uangalie kucha zake za mikono, mikono iko clean, we mwenyewe msafi. Usafi ni lazima. Mazingira.